Kwenye viwanja vya Leaders na watu wako ni wengi, mashabiki, ndugu jamaa na marafiki, lakini kuna watu muhimu ambao wamefanya kazi kwa karibu sana na marehemu MZEE KING KIKII, na hawa ni mmoja wa wanamuziki ambao walikuwa nao katika utunzi wa nyimbo zake mbalimbali. Habari baba?
Salama baba.
Vipi hali?
Nashukuru Mungu.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Matei Joseph.
Kabisa nachoamini kwamba unamfahamu King Kikii vizuri kwa sababu umefanya naye kazi kwa muda gani?
Kutoka mwaka 70.
Toka mwaka 70?
Kutoka ingia Tanzania. Tunafanya huku, tunakwenda huku, tunarudi huku. Lakini tulikaa pamoja kwa muda mrefu kwa bendi ya Double O.
Double O.
Ndio tulikaa muda mrefu.
Na katika utunzi wa nyimbo zake mbalimbali, hasa wimbo wa Kitambaa Keupe, wewe bado ulikuwa pia unapiga hicho nini drum?
Mi Double O tulitengeneza nyimbo Kitoto Kinaanza Tambaa, zile za Double O ni za Double O, na hii Kitambaa Cheupe ilikuwa inaitwa ya Kapitali.
Unamzungumziaje? Kwa sababu hii Kitoto cha Anza Tambaa ni wimbo wa muda mrefu sana, lakini mpaka leo hii unaimbwa sehemu mbalimbali, hata wale watoto wa 2000 wanainuka na kucheza. Siri yake ikoje au vionjo vyake vimewekwa nini mpaka leo huu wimbo unachezeka na utaendelea kuchezeka miaka hadi miaka?
Unajua zamani tulikuwa tunatengeneza muziki kwa hisia. Tulikuwa tukurupuki. Mwimbo mnaweza kutengeneza hata miezi 3, 4, 5 bado hamjakubaliana kwamba mwimbo uko sawa. Ndio maana unaona nyimbo zote za zamani zina vionjo vizuri. Na kionjo hakitoki kwenye kichwa cha mtu mmoja, inatoka kwenye vichwa wote ambao mko pale mnachangia kutengeneza wimbo huu. Basi ndio maana unakuta nyimbo nyingi za zamani na haswa alizozitengeneza mzee zimekaa na bado zitakaa na bado zitakaa.
Umesema zamani mlikuwa mnatengeneza nyimbo kupitia hisia. Tuje kwenye hichi Kitoto cha Anza Tambaa, kwa sababu ulikuwa mtu wa karibu sana na mzee, kwa maana mlikuwa mnatunga, mnakubaliana hiki iende. Labda ilikuwa ni historia ya kweli na aliimba hiyo kupitia nini, nini ambacho kilipita kati yenu, aidha wanamuziki au kwa upande wake yeye akaamua kutunga kitabu Kitoto cha Anza Tambaa?
Na sababu ya kutoka kutengeneza Kitoto cha Tambaa, tulikuwa tumesafiri, tumeenda Mwanza, tukakaa Mwanza kama zaidi ya miezi 6 hivi. Sasa wakati tunarudi Dar es Salaam, yeye akatengeneza hisia kwamba tunarudi mjini, tunakuwa kama watoto tumezaliwa upya. Sasa watu watupokee kwamba tumerudi mjini kama watoto, sasa tunaanza kutambaa, ila iko siku tutatembea. Ndio maana yake hiyo.
Kwa ina maana kwamba kama mjini watu waliwasahau, lakini mnarudi tena na mtaweza kuanzisha tena.
Tukaanzisha tena.
Sasa unajua pia katika utunzi ambao uliimba kidogo inahusiana kidogo na mapenzi, yani hivyo Zigola si unainua ishara ya mapenzi na nini.
Azibola sasa hiyo ni historia nyingine, nayo alitengeneza wakati kasafiri kwamba mama mimi naondoka lakini naenda nitarudi. Si unanielewa?
Ndio hiyo nataka kuizungumzia sasa, ambao ndio ile nainua mkono mama kitambaa cheupe.
Sasa ina maana ni kama vile unawacha wasia nyumbani kwenye familia yako. Mke wangu mimi naenda, mambo ya mjini mengi, sio kaambiwa mambo mengi ukabadilika. Kwa hiyo ndio maana yake huo wimbo.
Kwa hiyo alimwimbia mkewe.
Yeah, of course alimwimbia mke wake.
Aha. Ndio maana basi hapa mbele unaona mama ule wimbo ulivyokuwa ukiimba analia lakini anacheza kwa hisia.
Kwa sababu ni historia ambayo inamgusa yeye moja kwa moja.
Leo inawezekana basi ndio imewekwa wazi ya wewe, kwa sababu ni mtu wa karibu, umeweka wazi kabisa kwamba huu wimbo bwana uliimbwa hususani kwa ajili ya mkewe, na ndio maana mpaka leo hata kesho, kesho kutwa bado utaendelea kuwa wimbo bora kabisa.
Unapotengeneza wimbo unaweza kutengeneza kwa niaba ya huyu, lakini kwa vile umtaji jina, sasa si kila familia mtu ana mke, si unanielewa? Kwa kila mtu unambeba kwa sababu hukutaja jina, ndio maana ametengeneza kwa staili hiyo.
Haya, leo mzee wetu ametangulia mbele ya haki, lakini mmebaki. Hii na mmebaki na pia kuyaenzi yale ambayo aliyokuwa akiyafanya mzee wetu King Kikii.
Bahati nzuri mimi binafsi na bendi, wenzangu wana mabendi ambao tulikuwepo huko. Wote tuliobakia tuna mabendi. Kwa hiyo bado tutaendelea kupiga nyimbo zake na kuendelea kudumisha utamaduni kwa hisia, kwa niaba ya mzee. Asante.
Mimi naomba nikushukuru sana.
Asante. Na huyu mwenzangu naye tulikuwa naye bendi moja hiyo hiyo Double
Na yeye anaweza akazungumza chochote?
Anaruhusiwa na yeye.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, Like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe,
Unajua mwenzetu katangulia na sisi tunamfuata huko huko.
Asante sana.
Asante sana.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV, tumeweza kuongea na wanamuziki ambao walifanya kazi pamoja tangu miaka ya 70 na wameweza kuelezea maana halisi ya Kitambaa Cheupe. Kumbe Kitambaa Cheupe alimwimbia mkewe mpenzi. Basi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV. Ni mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera niko naye Simon, na bado tutakuenzidi.
Hivi bado tuko Leaders Club ambapo inafanyika misa kwa ajili ya marehemu Kikumbi Mwanza Mpango almaarufu kama King Kikii, mzee wa kitambaa cheupe. Lakini baada ya hapo heshima za mwisho zitatolewa hapa na baadaye kumsindikiza kwenye nyumba yake ya milele kwenye makaburi ya Kinondoni. Nimekutana na mkurugenzi wa Screen Master Saidi Mdoe, naye atamzungumzia vile alivyo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.